Tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia Mbwaduke Stats Sports Next Level. Binti Po, Imelda Po, niko hapa kikubwa na kusiendelea kusalia nasi, kuna mambo mengi ya kimichezo. Niko na GHALIB Mzinga, tuenda kuzungumzia kilichowakwamisha wekundu wa Msimbazi Simba kufuzu hatua ya ama kufuzu kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kufuzu miaka 8 mfululizo, lakini msimu huu wamekosa kushiriki katika hatua hiyo, wanaenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Fuatana nami Binti Po, ungana nami, naenda kuungana na GHALIB Mzinga. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo?
Mambo yangu mazuri ya kwako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri pia.
GHALIB Mzinga, turejee kwenye mada yetu. Wekundu wa Msimbazi wanaenda kushiriki kombe la shirikisho mara baada ya kutofanya vizuri katika msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unadhani changamoto ilikuwa wapi? Nini ambacho kiliwakwamisha wao kuto kushiriki baada ya miaka 8 mfululizo ya kumaliza nafasi ya pili ama nafasi ya kwanza?
Nafikiri wametetereka. Miongoni mwa sababu ambazo wamefanya watetereke Simba, wanatakiwa pia nilisha kuzungumza huko nyuma tangu last season, niliwahi kuzungumza Simba watafuta kiungo wa ukabaji. Na kiungo wa ukabaji
Kwa hiyo moja matatizo yao lilianzia hapa.
tatizo kuu sio moja kwa mtazamo wangu, lakini tuheshimiane kwenye mitazamo. Mtazamo wangu mimi, kiungo ukabaji watafute. Wameanza msimu bila kiungo ukabaji. Hapa katikati dirisha dogo wakamchukua Babacar Sarr kama kiungo ukabaji. Bado hajatibu tatizo kwenye lile eneo. Wapinzani wana flow sana. Simba imeshindwa tena kucontrol midfield. Simba kwenye ile misimu minne iliyopita, kwenye ile misimu mitatu iliyopita pale nyuma ambao walikuwa wanafanya vizuri, ilikuwa strength point yao ilikuwa ni eneo la midfield. Walikuwa na control sana midfield. Ama mpinzani kuja kucheza na Simba akaishinda kiungo, atakuzidi kwenye kiungo, walinzi wake huko muda mwingi wanasoma magazeti, washambuliaji wake muda mwingi wanapata huduma, wanafunga, wana flow wanavyotaka. Ili ucontrol midfield inabidi uwe na kiungo mzuri wa ulinzi anakuanzishia mashambulizi akiwa hapa yuko chini. Kiungo ambaye atakuwa anafanya rafu nyingi, I mean, tough. Atakuwa yuko tough sana pale kwenye eneo la midfield kwa ajili ya wapinzani. Na viungo wa ushambuliaji. Wana namba kubwa viungo wa ushambuliaji wazuri sana, hawana doubt. Hata msimu huu pia wameongeza pia kaliba ya viungo ambao wamekuja kuongeza nguvu. Leandro Onana kaongezeka, wameongeza Ngoma Fabrice Luamba, lakini wameongeza idadi ya magoli, wamepunguza idadi ya magoli, yes. Mbali na hapo kwenye mazingira ya pili, kiungo ukabaji, unajua wakati anamsajili Ngoma, Ngoma sio kiungo ukabaji na hajawahi kuwa sawa. Ngoma ni kiungo wa namba 8. Ngoma namba 8 akiwa Vita Club kacheza namba 8, akiwa Raja kacheza namba 8. Kwa hiyo ni national team namba 8. Kwa hiyo wanamchezesha hapo, lakini ni passive, sio eneo lake. Sio eneo lake kabisa ya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tatizo kubwa limeanzia hapo. Eneo jingine kwenye safu ya ushambuliaji, striker, mshambuliaji wa mwisho mwenye uwezo wa kufunga sana mabao. Walikuwa na, ukiachana na akina Meddie Kagere wale akina Jean Raphael Bocco walivyoondoka, hapa katikati walimpata Jean Baleke. Baleke kaingia kwenye msimu wa kwanza kafunga ile dirisha liloingia. Kafunga ime consistency, lakini baadaye ikawa kama amepunguza ile makali ya kufunga. Haikuwa adhabu yake ni kumruhusu aende, kwa mtazamo wangu. Ilikuwa ni kuzidi kuongea naye, kumwandaa, kumtengeneza kisaikolojia. Sababu alikuwa chance anapata. Striker mzuri ni yule ambaye anafanya positioning, nafasi anatengenezewa. Yes, kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni miongoni mwa washambuliaji wazuri. Baadaye anakuja anamtoa. Kuondoka kwa Jean Baleke na Moses Phiri is not a big deal, wala haikuwa makelele makubwa kwa wana Simba. Ilikuwa nani anakuja kureplace katika hayo mazingira. Walioletwa Pa Omar Jobe mpaka sasa hivi nafasi yake ya kubakia inaonekana kuwa ngumu. Inaonekana hajaonesha. Fred Michael Koublan at least kuna kitu anajaribu kukionyesha, anafunga funga, lakini sio kwenye daraja ambalo wana Simba wamezoea kuona washambuliaji wao mwisho wakiwa wanafunga. Kwa mantiki hiyo, hilo ni eneo ambalo limewaangusha pia msimu huu kwa maana ya mshambuliaji wa mwisho na kiungo wa ulinzi mzuri. Che Malone na Henock Inonga ni walinzi wazuri, kila mmoja akisimama kivyake.
Ni walinzi wazuri, lakini kwenye partnership bado timu yao inaruhusu sana mabao. 20 plus msimu huu wameruhusu mabao. Hata kwenye kufunga mabao kule mbele pia namba imepungua hiyo ufungaji wa mabao. Kwa hiyo ukiangalia katika hayo maeneo mawili unaona kuna kitu kimebadilika. So maeneo ambayo anataka kuboresha kwa jicho langu, kiungo ulinzi, hiyo ni must be. Waongeze mlinzi wa kati. Umeona? Waongeze striker. Wana timu nzuri sana.
Kiungo mshambuliaji.
Wanao viungo washambuliaji wanao. Wanaweza kuongeza kama itatokea wanaacha mtu, wanaweza kuongeza mtu. Saido mzuri, namba zake zina mfungaji bora. Namba zake zina ku criticize. Unaweza ukasema Saido ame, unajua watu wakikuchoka sometimes wakutafutia tu sababu nyingine. Saido namba zinawakosoa watu. Namba zinawakosoa. Namba za Chama na Chama waga ndo untouchable, hagusiki. Kwa sababu tunajua namna alivyo. Leandre Onana ameingia sio kwenye daraja ambalo wana Simba walikuwa wametegemea. Lakini na yeye ameofu, kuna baadhi ya mechi ameamua amua. Kama wataamua kupunguza watu, basi waongeze watu wengine kwenye hilo eneo, lakini sio miongoni mwa maeneo yao ya udhaifu. Ila wanaruhusiwa pia kuongeza nguvu katika hilo eneo.
Kwa hiyo GHALIB, kwa namba za Ntibazonkiza zinawaibisha, lakini unaona yeye anatakiwa kwa namna anavyo perform aongezewe hata msimu mwingine mmoja.
Sina garantia kusema hivyo.
Wewe unavyomuona na anavyodai kwamba umri umeenda.
Kwenye kesi ya namba zake zinasema namba ziongopi eh? Namba zake zinakosoa. Last season alikuwa mfungaji bora yule na Fisto. Sio alifungana. Msimu huu ndo mfungaji bora wa klabu. Maana yake misimu miwili mfululizo yeye ndo mfungaji bora wa klabu. Kama kwa kesi ya namba basi utasema yes, wanaweza kumuongezea tena kwa kesi ya namba. Lakini kama mna vingine wanaweza kumruhusu akaenda, lakini unapata wakati mgumu. Watu wamemuona Saido muda mrefu. Unajua Saido kacheza mpira miaka mingi. Kwa hiyo inawezekana ikawa watu wameshamchoka tu kumuona akiwa anacheza. Yes, kwa anatafuta sababu ya kusema, lakini unahitaji kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kufunga. Anafunga yeye, anafunga kwenye penalty, anafunga kwenye free kick, anafunga. Sio kila mtu anaweza kufunga kwenye penalty, sio kila mtu anaweza kufunga kwenye set pieces, lakini yeye kama anafanya, basi unawiwa kusema wamuongezee tena mkataba mwingine kwa kesi hiyo, muongezee mkataba mwingine. Lakini kama wanahitaji kufanya reshuffle, kuleta wachezaji wengine damu changa, sawa, utakuwa unaelewa pia. Kwa hiyo yanabakia kuwa kwa wao, lakini kwa mtazamo wangu mimi, mchezaji ambaye anakuwa assurance magoli ya kutosha, sidhani kwa nini useme umwache. Umri umesogea, ndio umri ni mkubwa. Saido kacheza mpira miaka mingi, lakini anafanya nini uwanjani? Wewe anacheza na madogo pale wengi kibao. Hao madogo na Saido naye ana namba kubwa ya magoli. Yeye. Kwa hiyo sijui upande wa pili wa shilingi mambo yakoje, lakini kwangu mimi Saido ni miongoni mwa wachezaji muhimu, wachezaji wazuri kwenye kikosi cha Simba.
Kwenye huu muda wa misimu mitatu ambayo Simba amekuwa afanyi vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kulingana na malengo ambayo wao kila mwanzo wa msimu wanajiwekea, unaona ni muda sahihi wao sasa kuachana na vyote na kuanza kutengeneza timu kidogo kidogo, kuachana na kuweka malengo makubwa na kuanza kutengeneza timu?
Kwa chana na? Yeah, of course, yeah. Unatengeneza timu kwenye mazingira mawili. Kuna kutengeneza timu maana ni project ambayo inaweza kafanya kazi msimu huo huo ikachukua muda. Kutengeneza timu kwenye youth project, mkachukua vijana local ni vijana, au mkaenda nje pia mkachukua vijana, sababu kuna vijana wa kimataifa ambao wanafanya vizuri huko, na sisi tuna local yetu hapa. Au local yetu ukienda Uganda tayari unakuwa kimataifa. Kwa hiyo huko nje kuna wachezaji wengi wa kimataifa wadogo ambao wanafanya vizuri, unaweza ukachukua ukawaleta hapa. Kuna project nyingine ya kwenda kuinvest katika maisha ya Simba. Simba anachukua sana wachezaji ambao tayari wamesha prove huko, wamechukua ni buying club. Wanachukua mchezaji amesha prove huko, ile kutengeneza wachezaji kutoka kwenye academy walishafanya miaka mingi iliyopita kwa kina Mkude, akina Ajibu, sijui akina Ndemla, akina Seseme, walishafanya miaka mingi iliyopita. Lakini sasa hivi ni buying club. Na kipindi gani ambacho kimewafanya Simba wawe bora? Ni kipindi ambacho walikuwa wameinvest katika youth projects au kipindi ambacho wananunua wachezaji wengi kutoka nje? Ukija kufanya analysis, sisi ni mashahidi, tulikuwepo katika mpira tangu miaka hiyo ambayo tunaona anafanya kwenye vijana. Kipindi ambacho wamenunua wachezaji wengi kutoka nje ndio project imewalipa. Kama project hii imewalipa, basi wanatakiwa kuwa na jicho zuri la scouting. Ndio issue kubwa iko hapo. Kuleta wachezaji ambao wana quality Ndio ambacho kinatakiwa kwenye timu yao. Wasichukue tu wachezaji, mchezaji ameshaini one season wonder. Yaani kwenye msimu mmoja tu kashaini kwenye msimu mmoja tu mmemchukua, hapana. Fuatilieni maendeleo ya huyu mchezaji. Misimu mitatu nyuma alikuwa na hili daraja la kufunga funga au la kuzuia kama ni kiungo wa ulinzi au golikipa, kitu gani kimeimprove, kitu gani kimebadilika na vitu kama hivyo. Lakini kuchukua tu mchezaji eti kwa sababu amewika sijui Msumbiji hapa msimu huu tukawika basi hapana, usije kugamba hivyo, kwa sababu hata ukitaka wachezaji wa namna hiyo hapa Tanzania sio hapa mchezaji ambaye kang'ara msimu mmoja tu. Abdurrahman Musa msimu mmoja alikuwa top scorer, msimu uliofuata alikuwa hata kwenye 10 best. Haya, Salim Aye kang'ara kwenye msimu mmoja, msimu uliofuata alikuwepo 6-2, yeah. Kwa hiyo kwenye daraja kama hili manake hutakiwi kuvamia vamia, unatakiwa kuwa na jicho zuri la scouting, network ifanyike, na kuna mchezaji mwingine wala hajasheni kwenye msimu hata mmoja, lakini unaona kuna progress kwamba huyu ana kitu. Sasa ukishakuwa na network nzuri ya scouting na amufanye vitu kwa kukurupuka, mnatengeneza timu nzuri, timu ambayo itakuwa imara katika kampeni za michuano mbalimbali ambayo inashiriki.
Kwenye misimu kadhaa ilivyofanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wanaenda kushiriki shirikisho. Tuseme Wekundu wa Msimbazi ni miongoni mwa timu ngumu kwenye upande wa kombe la shirikisho.
Miongoni mwazo ya mimi watu walinishambulia, kuna siku walinitoa akili
Miongoni mwa timu zinaenda kuwania ubingwa kwenye kombe la shirikisho.
kwa nia ubingwa, watu wakaniambia wewe inakuaje inakuaje inakuaje. Lakini bado msimamo wangu uko pale pale, si mtazamo. Kila mtu na mtazamo wake. Mimi si umbishi na mtazamo. Mimi nikisema mtazamo wangu huu hapa, wewe fanya unavyofanya.
Sababu yako hapo ni ipi?
Kwa walipofikia ndugu yangu Ngoda ananisalimia.
Anafurahi.
Ngoda mtu wa ajabu sana, mpira hajui.
Kama ila jana umemsifia.
Nimemsifia kimkakati na jambo langu Tanga. Na jambo langu Tanga.
Kumbe kuna kitu unatafuta.
Yeah, kwa hiyo inabidi nimtengeneze yeye.
Sababu zako ni zipi?
Kwenye shirikisho Simba ina nafasi kwa sababu watu wanakwambia kwa sababu aina imewahi kuchukua lini, imewahi kufika lini finali, imewahi kufanya nini lini, imewahi kufanya nini. Hamna mpira wa hivyo. Hakuna mpira wa hivyo. Young Africans msimu mwaka juzi, si msimu mwaka jana, silicheza finali ya kombe la shirikisho. Iliwahi kufanya lini? Sio msimu wake wa kwanza ule anashiriki shirikisho group stage na hajawahi kushiriki nyuma miaka mingi iliyopita. Hakufika finali. Kwa hiyo yani unakuta mtu anakwambia kafanya nini kafanya, hakuna kitu cha namna hiyo. Simba wakati anafika robo finali mara ya kwanza aliwahi kufanya nini tena mara ya mwisho? Silikuwa huko nyuma miaka mingi iliyopita. Alipofikia sasa hivi Simba inaingia kule kama miongoni mwa timu kubwa Afrika. Simba tayari imeshajipublish Afrika kwamba wao ni miongoni mwa timu kubwa. Kufika robo finali mfululizo kwenye haya madaraja ya Champions League sio kitu kidogo. Investment ya squad yao ambayo wameifanya sio kitu kidogo. Achana na performance ambayo wanaionyesha katika ligi. Ule ni msimu mwingine, na tunachotarajia kuona kwamba Simba wataboresha kikosi chao, hiyo tunaamini. Simba ndio timu yenye squad value kubwa kuliko yote East African Central. Hiyo sio opinion, ni fact. Unaanzaje kui disqualify Simba ambayo imeshiriki AFL miongoni mwa greatest club 8 kwenye msimu wa kwanza wa AFL, pamoja na Simba wako pale. Experience yao ambayo wameipata, you have to respect it. Kwa hiyo wanaenda kule kusema, mimi naamini, yani hiyo sio naongea kwa maskhara, naamini kabisa Simba ni miongoni mwa kapu lile la timu ambazo zinaenda kuwania ubingwa. Sijasema Simba bingwa, miongoni mwa timu ambazo zinaenda kuwania ubingwa. Yani hawaingii tena kwamba tucheze robo finali, tucheze nusu finali. Naamini Simba wanaingia kutaka ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika kwa level, kwa daraja ambalo wamejiwekea mpaka sasa hivi. Wewe timu inacheza robo finali, robo finali, robo finali, Champions League, Champions League, inashindwa kuingia tu nusu pale. Inakuja kwenye Confederation, unasema hii timu haina hiyo nafasi. Hapana. Au wanaochukua ni akina nani? Sio. Kwa hiyo angalia wapinzani pia ambao wamekuja katika kombe la shirikisho msimu huu. Zipo klabu nyingi nzuri, you have to respect. ASEC Mimosas wako pale, klabu nzuri. Sijui kama Horoya tayari wameshavuka kuingia kule, I don't know. Zipo timu nyingine kutoka Afrika Kaskazini ambako kimsingi ndo asilimia kubwa ya hili kombe la shirikisho wanachukua wao. Na upande wa pili kuna timu zinatoka Kongo, ikiwemo Lupopo Timu nzuri, lakini bado sio daraja la Simba na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo mimi nasimamia hiyo kauli yangu mpaka siku ya mwisho. Yaani hata ikitokea Simba wameshindwa kuingia group stage, still nitasema washindwa kwa sababu zao, still nitasema kwamba ni miongoni mwa favorite kwa hizo sababu.
Hata wakishindwa kwa sababu zao.
Simba ni miongoni mwa klabu 8 Afrika top 8, wenyewe wako nafasi ya 7. Kabla msimu kumalizika walikuwa katika nafasi ya 5. Sio? Unaanza wapi ku disqualify? Kwa sababu tumezoea kuiona hapa, tunaijua inakaa Bunju pale maskani yao, makao makuu yako Kariakoo.
Kama naenda Mbweni.
Yeah, makao makuu yako Kariakoo. Kwa sababu tumezoea kuiona ndio maana tunakosa respect, lakini mpira wetu pia ulivyo. Kwa sababu ukitaka kwenda kuchunguza asilimia kubwa ya watu ambao watakupiga, ukisifia Simba Yanga watakushambulia. Ukisifia Yanga Simba watakushambulia. Ndio tuko kwenye hayo mazingira. Lakini mimi huwaga sijali hilo. Yeah, mimi nasema tu kweli kwamba hiki hapa kiko hivi, hiki hapa kiko hivi.